Kibali ili uzijue siri za ufalme wa Mungu kupitia neno la siku ya leo. Yamkini kuna mahali ambapo umekwama, kuna mahali ambapo umeshindwa kuendelea, kuna mahali ambapo haujayaona matumaini, kuna mahali ambapo umepita, wakati mwingine ukasema siwezi kuendelea tena, lakini ibadani unaingia, unafanya matendo ya imani kwa maana ya kumtolea Mungu sadaka, lakini katika hayo yote haujaona kuvuka, haujaona kushinda, haujaona kupiga hatua. Siku ya leo ipo neema ya Mungu ambayo iko mahali hapa kwa ajili yako, ambayo Mungu amekusudia ukitembea nayo itakusaidia kuvuka mahali ulipo, itakusaidia kushinda vita ulionayo ya kiuchumi, vita ulionayo ya kiafya, vita ulionayo kwenye eneo la uzao. Ipo neema ambayo iko mahali hapa, Mungu ataiachilia kupitia neno la siku ya leo, ambayo itakusaidia kuwa mtu wa juu na sio wa chini, ambayo itakupa kibali mbele za Mungu ukaonekana una thamani, hata wale ambao walikuona kwamba hauwezi, waliokuona kwamba wewe hauna thamani. Neema ya siku ya leo, wapo watu watakutafuta kwa sababu ipo neema itakayokubeba, itakuketisha panapo nafasi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unaweza ukaandika tu kichwa cha somo kinasema neema mpya kwa kulitunza kanisa. Unawezaje ukapata neema machoni pa Bwana kwa sababu ya kulitunza kanisa? Yamkini ukawa unawaza ya kwamba kanisa linalozungumziwa ni jengo. Hapana, kanisa linalozungumziwa ni pamoja na makuhani wa Bwana, pamoja na watu ambao unafanya kazi nao ndani ya kanisa, ni pamoja na wahitaji ambao wanahitaji msaada wako, ni pamoja na jamii inayokuzunguka. Hao ndio kanisa ambayo tunazungumzia. Iwapo utatambua kwamba nitakapolitunza kanisa la Bwana, nitakapowajali yatima, nitakapowajali makuhani wa Bwana, nitakapowatunza, ipo neema ambayo Mungu ataiachilia juu yangu. Uwe na uhakika hata pale ambapo wewe uliona kwamba vita yako haiwezekani kushinda, Mungu ataachilia ushindi usio wa kawaida. Hata pale ambapo uliona siwezi kupiga hatua tena, Mungu atakupa hatua nyingine mpya, kwa sababu umetambua thamani ya kulitunza kanisa la Mungu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yamkini wapo watu ambao wamekuzunguka, wanakucheka saa ingine wanapokuona unakuja ibadani, wanasema unapoteza muda, wanasema wewe hauna chochote ambacho ni cha maana. Wapo watu ambao unawasindikiza, lakini nataka nikwambie, pamoja na hayo yote wanayoyasema, wanayotamka juu yako, mawazo yao wanayokuwasia wewe, Mungu anasema hapana, mimi ninakuwasia mema, kwa sababu neema ambayo umeibeba kwa ajili ya wengine, ipo neema zaidi ambayo itakupita juu ya hiyo neema ulionayo, ambayo itakuvusha, itakutendea mambo makuu na ya ajabu, ambao wale watu waliokucheka watashangaa ya kwamba mbona alikuwa hivi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sikiliza, yupo mtu mmoja ambaye ni mwanafunzi ambaye hakutajwa pale mwanzo, ambaye Mungu alimficha, lakini alijulikana kama mwanafunzi wa Yesu. Aliitwa Dorcas au Tabita. Huyu mtu kwenye Biblia ukimsoma utagundua kwamba alikuwa anawatunza makuhani wa Bwana, alikuwa anawatunza watumishi wa Bwana kwa kuwashonea nguo nzuri, kwa kuwashonea kanzu. Alikuwa anawatunza watu, hata wamama waliokuwa wamemzunguka. Alikuwa anatoa sadaka ya kuwashonea nguo nzuri, ya kuwatendea mema. Alipokuwa akifanya hivyo, ulifika wakati Akaugua kisha akafa. Alipokufa, Biblia inasema Petro aliposikia habari zile, alipokwenda akamtazama, akasema hapana, akamlilia Mungu, kwa sababu watu wa mahali pale walisimulia matendo ambayo alikuwa anayafanya kwenye yale mazingira. Alipokuwa akisimulia yale matendo, Petro akaugua ndani, akamwendea yule mwanamke, akaomba mbele za Mungu, na yule mwanamke akapata neema mpya kwa sababu alitunza kanisa. Akapata neema ya kuishi tena kwa sababu aliwatunza watumishi wa Bwana, alitunza kanisa la Mungu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yule mwanamke akapata kuwa hai tena, akafufuliwa tena kutoka kwenye hali ya kufa akawa hai tena. Yamkini kwenye maisha yako yapo mambo ambayo yamekufa, hayapo hai tena, hayawezi tena kuendelea. Nataka nikwambie, ipo neema mpya unapolitunza kanisa, unapowajali wajane, unapojali wahitaji, unapowatunza wahitaji. Ipo neema mpya kwa kulitunza kanisa la Mungu. Hata yale yaliyokufa yanapata uhai tena, yanapata kuishi tena. Hata wale ambao walisema utalia mwaka huu, lakini Bwana anasema ninapokufuta machozi hautalia tena na utakuwa na furaha tele. Sikiliza nikwambie, yamkini kuna wakati ambao unayaona mambo yako yamevurugika kabisa, hauoni mwanga, hauoni njia. Lipo kusudi la Mungu kwa habari ya maisha yako pale unapochukua hatua na kutambua thamani ya kulitunza kanisa la Mungu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sikiliza, ndio maana kuna wakati mwingine haupasi kuwasema watumishi wa Mungu vibaya bila kujua kwamba hawa watu wamewekwa na Mungu. Yamkini ukawa unawasema na kuwawazia vibaya. Pale unapowawazia vibaya ni vile wewe unamwazia Mungu. Unapotamka mabaya juu yao, unatamka mabaya juu ya Bwana. Hata kwa habari ya dhambi zao hupasi kusema, kwa sababu hukumu ni ya Mungu na sio ya kwako. Kwa kufanya hivyo wewe kuhukumu hao watu, tafsiri yake unaliharibu kanisa. Kuna wakati ambao ukiwazungumzia watu wachafu vizuri, ukawazungumzia mazuri, hata kama wanatenda mabaya, lipo kusudi ambalo Mungu analiachilia kwako, anaachilia neema mpya ambayo sio ya kawaida. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tafungua na mimi kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9. Sura ya 9 na mstari wa 36. Tutaanzia hapo tusikie habari za huyu mwanamke. 36. Matendo ya Mitume 9:36 anasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Tafsiri yake ni kwamba alikuwa anawatendea watu mazuri, alikuwa anaotoa sadaka mbele za Mungu, alikuwa anajitoa kwa ukamilifu, alikuwa analitunza kanisa la Mungu kwa uaminifu, alikuwa anawatendea watu, hata adui zake alikuwa anawatendea mema. Yamkini kwenye Biblia isiyo imezungumza sana kwa habari ya watu waliokuwa wanamcheka, kwa habari ya watu waliokuwa wanamnenea vibaya, kwa habari ya watu waliokuwa wanadharau kile anachokifanya. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema alikuwa anatenda matendo mema na sadaka alizozitoa. Tafsiri yake ni kwamba matendo aliyokuwa anayafanya kwa watu waliomzunguka yakampendeza Mungu. Ndio maana tunamsoma leo ya kwamba ni mtu aliyetenda mema. Wewe umetenda mangapi kwenye jamii inayokuzunguka? Umewatendea mema wangapi katika mwaka uliopita? Na tangu tumeuanza huu mwaka umewatendea wangapi mema? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sikiliza, yamkini ukawa Haujawahi kutenda mema, haujawahi kufanya mazuri, haujawahi kufanya matendo mema kwa watu wengine, hata kwa yatima, hata kwa wajane. Haujawahi kuwatia moyo waliovunjika moyo. Yamkini haujawahi kufanya hivyo. Mahali hapo ipo neema ambayo Mungu anatamani utembee nayo, ili umuone Mungu kwa habari ya uchumi wako, umuone Mungu kwa habari ya afya yako, umuone Mungu kwa habari ya watoto wako, umuone Mungu kwa habari ya mume wako au mke wako. Yamkini kuna wakati ambao hata mume hakuelewi, hata mke hakuelewi, watoto hawakuelewi. Sio kwa sababu Mungu amekusudia wasikuelewe, ni kwa sababu haujajua neema ambayo Mungu ameiachilia kwako pale unapochukua hatua kuwajali wengine. Wakati ambao una maumivu, kuna mtu mwingine ana maumivu. Usijali kwa habari ya maumivu yako, jali kwa habari ya maumivu mengine ya yule mtu mwingine. Nataka nikwambie, unapofanya hivyo, lipo kusudi la Mungu ambalo linabeba ushindi wa kiagano. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tunaendelea. Anaendelea mstari wa 37. Anaendelea kusema, Yesu asifiwe. Ikawa siku zile akaugua akafa, hata alipokwisha kuosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika akampeleka juu ya orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, alipomwona Petro akajiinua akaketi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sikiliza, wajane wakamwendea Petro wakamweleza kwa habari ya matendo aliyowatendea Dorcas kwa kipindi ambacho alikuwa pamoja nao. Biblia inasema Petro aliposikia habari zile akamwendea yule maiti, akapanda orofani. Alipopanda akamwomba Mungu, kisha akamsogelea yule maiti akamwambia, inuka, ondoka. Baada ya hapo yule mwanamke akainuka akaketi. Sikiliza, yamkini yapo maiti ambayo yapo kwenye maisha yako ila hauyajui. Ndio maana unafanya biashara hauoni kufanikiwa, hauoni kupiga hatua, kwa sababu kuna maiti ambayo wewe haujui na inatembea kwenye maisha yako. Nataka nikwambie mahali hapa, ukitambua kwamba lipo kusudi la Mungu linapolitunza kanisa, ya kwamba hata maiti aliyelala kwenye maisha yangu kwa habari ya uchumi, kwa habari ya afya yangu, atainuka tena na atasimama tena na atakuwa hai tena, wala hataendelea kuwa mfu, atakuwa hai. Sikiliza Ezekieli 37 na ule mstari wa 4. Ezekieli 37 mstari wa 4. Biblia inasema Mungu akamwambia Ezekieli, tabiri juu ya mifupa hii. Akatabiri, mifupa ikawa hai, mifupa ikafufuka. Sikiliza, kama mifupa inaweza ikapata uhai, kama mifupa inaweza kufa na baadaye ikaishi tena, hata mambo yako yaliyokufa yanaweza yakaishi tena, yanaweza yakawa hai tena, yanaweza yakapata pumzi tena. Hata mambo ambayo yamekosa nyama, yamekosa mifupa, yamekosa mishipa ndani yake, Mungu ataiachilia, Mungu ataiachilia, nayo yatakuwa hai, wala hayataendelea kuwa mafu, badala yake yatakuwa hai. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sikiliza, Mungu aliangalia matendo ya yule mwanamke aliyoyatenda, ndio maana akamtumia Petro kama kuhani, akampeleka pale, akamwambia utakapoomba. Nina imani kabisa Mungu alizungumza na Petro kabla Petro hajamwendea yule maiti, akamwambia nenda Tamke naye atakuwa hai. Sikiliza nikwambie, kuna wakati mchungaji anaweza akakwambia ya kwamba ubarikiwe, ya kwamba Mungu akutunze, ya kwamba uwe hai, lakini usipotambua thamani ya kumtunza, thamani ya